Bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Asasi inayojishughulisha na utetezi wa upatikanaji wa huduma bora za afya nchini Tanzania, Sikika, imeelezea kutoridhishwa na hatua zinazochukuliwa na serikali ili kukabiliana na tatizo la uhaba wa dawa unaotokana na bohari ya dawa nchini Tanzania MSD kukosa pesa za kununulia dawa kutokana na deni kubwa inalolidai serikali. Akizungumza na Kurasa, meneja mipango wa Sikika Bi Scholastica Lucas amesema hakuna juhudi zozote za kukabiliana na chanzo cha tatizo pamoja na uhaba wa dawa, na kuongeza kuwa wanaunga mkono kundi la wabunge wanaotaka kusitishwa kwa vikao vya bunge ili posho zake zitumike kununulia dawa.
Lakini tunasikitishwa na hatua ambazo serikali mpaka sasa imekuwa ikisuasua kuzichukua kutokana na hili tatizo la dawa na vifaa tiba. Nikumbuke kwamba Sikika tulitoa matamko haya wiki 2 zilizopita, lakini hatuoni hatua yoyote ya serikali kuchukulia hii kama dharura. Ni kweli dawa imekuwa pungufu, hakuna dawa, wananchi wanakufa kwenye vituo vya kutolea huduma vya umma. Kwa sisi Sikika tunaona hii ni kinyume cha haki za binadamu, kwa sababu mwananchi Mtanzania yote ana haki ya kuishi. Sasa pale anapokosa matibabu kwa sababu dawa hakuna kutokana na tatizo la deni linaloendelea kulimbikizwa MSD, hii tunaona kabisa kwamba dhahiri kwamba haki za binadamu hazitekelezeki.
Mwananchi wa kawaida tumeona ni wananchi, asilimia kubwa ya wananchi zaidi ya asilimia 80 hawako katika mifumo yoyote ya bima. Kwa hiyo ndo wananchi ambao wanategemea hizi dawa zinazotoka moja kwa moja serikalini, na ndio tunaoathirika zaidi kutokana na hili deni. Kwa hiyo kama wananchi inabidi tushikamane, tuendelee kupigania haki yetu ili tuweze kupata huduma bora za afya.
Tuendelee na Kurasa. Shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania limeitaka serikali kusambaza katiba iliyopendekezwa kwa wananchi, hasa watu wenye ulemavu, kwa lengo la kuisoma na kuielewa katiba hiyo kwanza kabla ya kuanza kwa zoezi la kura ya maoni. Mwenyekiti wa shirikisho hilo Bwana Amon Anastasi Mpanji ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari juu ya namna watu wenye ulemavu watakavyoshiriki katika zoezi la kura ya maoni unatarajiwa kuanza Aprili 30 mwaka wa 2015.
Lakini pia niombe tume ya uchaguzi na wale watakaowaweka kusimamia uchaguzi wajue miongoni mwa jamii inayoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuna watu wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo mazingira ya kuwezesha vituo vya kupigia kura kufikika kwa watu wenye ulemavu wa viungo yazingatiwe. Mazingira ya watu wenye ulemavu wa macho kwenda kupiga kwa wao wenyewe kama kura kuziweka kwenye maandishi ya nukta nundu ama kutambua usaidizi yazingatiwe. Mazingira ya vifaa vya kuzia maandishi kwa watu wenye uoni hafifu na albino yazingatiwe. Lakini pia wakati wa kampeni na wakati wa uchaguzi, ni waombe wa Tanzania na wale watakao kuwa wanaendesha kampeni, tuepuke lugha za chuki, lugha za fujo, lugha za ghasia la kuchochea mifarakano, kwa maana inaweza itupeleke kwenye azima ya kuwa na uchaguzi mzuri na wa kidemokrasia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakulima nchini Tanzania wameshauriwa kutumia kilimo kinachozingatia uhifadhi wa mazingira na uhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mazingira kutoka Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, Bishakwande Natai, wakati alipokuwa akizungumzia namna wizara hiyo inavyotarajia kwenda maeneo ya vijijini kwa lengo la kutoa elimu kwa wakulima juu ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tutakapokuwa tumefika kwao, basi tuweze kushirikiana, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kuboresha kilimo chetu na kuongeza uzalishaji, kuongeza kipato cha mkulima na kusababisha uboreshaji wa maisha yake na kuhifadhi mazingira pale kilimo kinachofanyika, na pia kuweza kusaidiana kuelimishana kuhusu suala kuu la athari za mabadiliko ya tabia nchi ambayo limeikumba ulimwengu na limekumba nchi yetu na limekumba mpaka sekta yetu ya kilimo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murwa wa vipindi bomba kutoka hapa EATV.
Kurasa.